Okay, hii ni simulizi kutokea Arusha ambayo imetokea katika maeneo tofauti tofauti Arusha mara baada ya mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Happy kugombaniwa na akina mama wawili, na tumezungumza nao wote, na hapa sasa hivi tupo na mama mzazi ambaye anafahamika kwa jina la Agnes Mlafi ambaye yeye ndo ambaye anaishi na huyu binti muda mrefu. Kilichopelekea ni ugomvi ambao uliibuka shuleni, wazazi wote kwa pamoja, kila mmoja akiwa anasema kwamba mtoto ambaye anasoma katika shule hiyo ambaye anafahamika kwa jina la Happy ni wa kwake. Sasa tumewapata wote kwa pamoja na tutazungumza na mmoja baada ya mwingine waweze kutupitisha, kila mmoja aweze kutuambia hili swala limekaaje. Tunaye mama mzazi wa binti huyu ambaye anaishi naye ambaye atatupitisha kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hii. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Jumatatu iliyopita ya wiki iliyopita nilitumiwa mtoto hapa mwanafunzi. Walimu wamemwandikia barua kwamba mama Happy fanya haraka uje shule. Nikaenda, nilivyofika pale nikaambiwa na walimu kwamba huyu mtoto umemzaa mwenyewe? Nikasema ndio. Umemzaa mwenyewe? Nikasema ndio. Wakasema mbona kuna mama kaja kasema hapa ni mtoto wake amemzaa 2016. Isitoshe alizaa watoto mapacha watatu, ambayo wa kiume wawili, wa kike mmoja ambaye ni Happy. Nikaona ni kitu kama vile kinaniumiza moyo. Basi wakasema ngoja tukuitie huyu mama ili ajieleze mbele zako. Wakaniitia. Alivyokuja akawa kweli akasema pale na msimamo wake, ndio ni mtoto wangu niliyemzaa mwenyewe mapacha watatu, nilizalia hospitali hapo Mandumelu, nilizaa mwenyewe watoto wangu akiwa watatu, lakini mmoja alifariki, ambaye huyo hakika alivyofariki alikufa. Baada ya hapo kufa akafufuka. Kwa hiyo mtoto wangu nimempata na muhitaji. Kwa hiyo hapo walimu wakasema una uhakika huyu ni mtoto wako? Akasema ndio. Akasema kwamba na mkijaribu kumkabidhi huyu mama mtoto wangu, nitamtafuta mahali popote alipo, nitamchukua na mtoto wangu atakuja tu, nitaenda kumpeleka Unga Limited. Baada ya hapo walimu wakaona ni swala gumu kwao kwamba huyu anavyosema atachukua mtoto wa mwenzie ataenda kumpotezea Unga Limited. Sisi ile swala hatutaliweza. Tukaenda dawati la watoto. Tulivyoenda dawati la watoto, mama kaongea hivyo hivyo kwamba ndio ni mtoto wangu, nahitaji nilichosubiri tu mnikabidhi. Hapo dawati ikashindikana, tukaingia tena ofisi kwingine, ofisini kwingine. Baada ya hapo tena kawa amesimamia hivyo hivyo. Maskari wakasema sasa tukalete vyeti vya kuzaliwa. Tulivyoleta vyeti vya kuzaliwa siku ya Jumanne, wakatuambia tukatoe photocopy. Tumetoa, wakabaki nayo wao kule na vingine tukarudi nayo wenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa tunasubiria kuitwa tena mimi na huyo mama.
Labda huyu mtoto wako umemzaa mwaka gani?
Mtoto wangu nimemzaa 2012 na isitoshe sijazalia hapa, nimezalia Iringa. Ndio.
Imekuwaje mtoto wako akafahamiana na huyo mama?
Kiukweli mtoto tulivyomuoji anasema kwamba katika kupita kwake wakati akitoka shule, maana mimi huwa nawaambia saa zingine kama labda kuna tofauti labda nyumbani, naambia mwe mnapita hivi mnakuja wapi? Sokoni, mnanifuata, mnakuja mtachukua hata chakula mnaenda kupika. Kwa hiyo wakati mtoto anarudi kutoka shule, huyo mama walikutana hapo kazini kwake, mtoto akiwa anaomba maji. Hapo ndo walivyoanza kutambulishana kwamba mimi mtoto naitwa nani, akasema naitwa Happy Julius Kamnde. Baada ya hapo na yule akasema mimi naitwa Neema. Akamwambia sawa, hata mimi mamangu anaitwa shangazi yangu anaitwa Neema, anaitwa Neema Douglas Kamnde. Basi baada ya hapo mtoto akampa kitumbua kimoja kaondoka. Baada ya hapo siku ya pili tena mtoto akawa sasa wakati anapita akamuita, akaenda akampa tena kitumbua kingine. Ndio kisa cha kuanza kumpeleleza mtoto, unasoma wapi? Mtoto kamwambia. Maana singeweza tu kwenda pale moja kwa moja pale kwamba huyu anasoma pale shule ya Kaloleni. Alienda hapo wakati huyu akimwambia kabisa mimi nasoma shule ya Kaloleni. Mama kaenda shuleni na kuambia walimu kwamba huyu ni mtoto wake aliyemzaa yeye mwaka 2016. Kwa hiyo anaenda kumlipia chakula pale shule. Akapeleka kabisa na hela ya chakula, akapeleka na container kwa ajili ya chakula kikiiva mtoto apakuliwe ale. Baada ya hapo walimu ndivyo sasa Kafikishana huko he, wakaona hii kitu kwa sababu mimi wananifahamu ni kitu kigumu, acha niitwe.
Kwenye hivyo vyeti ambavyo huyo mama mwingine anadai ni mtoto wake, kuna cheti chochote cha hospitali kinachoonyesha jina la huyo binti?
Hapana, kadi zake alipeleka kadi kama kadi tatu, ambaye moja ya ujauzito, mbili zina watoto tofauti tofauti majina, hayaendani hata na mtoto wangu. Isitoshe watoto wake ni wadogo, mimi mtoto wangu ni mkubwa.
Naitwa Neema Mathias Sunzu. Mtoto alikuja kunitafuta hapa kazini, akaja kunifuata. Akasema namtafuta mama yangu anaitwa Neema.
Huyo mtoto
Huyo mtoto. Akasema namtafuta mama yangu anaitwa Neema. Ndio akaenda mwenzangu hapo akasema Neema mtoto wako anakutafuta. Nikasema niko hapa. Ndio yule mtoto akaja akanikumbatia. Akasema mama ana njaa sijala. Nikampa chai na vitumbua.
Ni mtoto wako kweli?
Mtoto wangu lakini amenikana.
Ulimzaa mwaka gani?
2016.
Yaani baba mume wako wewe.
Tuliachana hata sijui yuko kwa wapi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Sadiki. Tulifika pale polisi tukafanya kikao, mapolisi wakatusikiliza pande zote mbili. Uamuzi uliotolewa akasema mtoto aseme mama yake ni yupi, akasema mama yake ni yule mwingine. Baada ya hapo polisi wakatoa uamuzi kwamba tuondoke wote pamoja na mtoto. Mimi nikaondoka nikaenda nyumbani, mtoto akaondoka na wale wengine. Kesi ikawa imeishia hapo.
Wewe ulijuaje ni mtoto wako?
Kwa sababu ya kunitafuta, na mimi kuna miongoni mwa watoto wangu mmoja ambaye alikufa. Polisi wameshasema kwamba ni mtu amenikana sasa. Maana alikuja kunitafuta hapa mwenyewe lakini amenikana.
Pole sana.
Kwa hiyo polisi walivyotoa uamuzi kwamba muondokeni wote, tukaondoka wote na mtoto akaenda kule kwa wale wazazi wake. Kwa hiyo kesi ikawa imeishia hapo.
Tumempata binti mwenyewe, tuambie ilikuwaje mpaka akakutana na huyo mama ambaye anadai kwamba ni mtoto wake. Binti, mambo? Usishike.
Poa.
Unaitwa nani?
Happy.
Happy.
Nilimkuta kazini kwake nikamwomba maji ya kunywa, akanipa, akaniulizaje unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Happy. Naye akaniambia hivi na mimi naitwa Neema. Nikamwambia hata pia shangazi yangu anaitwa Neema. Ndio akanipa kitumba kimoja nikaondoka. Ndio hiyo siku tena nilivyorudi ndo tulikuja na kakangu akanipa vitumbua viwili na cha maziwa. Afu tena mara ya tatu tena tulivyoenda akatupa tumbua viwili na cha maziwa. Mrefu. Mrefu sana tangia alivyonizaa.
Lakini yule mwingine umejuana naye juzi juzi tu.
Ndio. Hapana, mimi sikumkubali kwamba yeye ni mama yangu. Hapana. Yeye nilivyo tu enda kunywa hapo maji ndo akaanza mazoea na mimi.